السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu katika imani, darasa yetu ya kitabu chetu cha Hikmatu min at-Tarikh kwa awamu ya pili tena leo tunakianza mwanzo kabisa. Tunakianza mwanzo kabisa. Jina la kitabu ni Hikbatun min at-Tarikh ma baina wafati an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ila maqtali al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu warda sana 61 Hijria. Mwandishi wa kitabu chetu hichi ni al-muallif Sheikh Uthman ibn Muhammad al-Khamis hafidhahu Allah wa ra'ah. Amekiita hikba. Hikba ni kitambo katika zama, lakini yeye anakusudia hikba hii muda huu katika historia ya Uislamu, anaizungumzia tangu kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kuuliwa kwa Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu warda. Kitambo hicho, kipindi hicho cha katikati ndipo anapozungumzia. Na tulisema kwamba ameamua kufanya haya kwa sababu machafuko mengi, itikadi nyingi potofu zilizaliwa kunako kitambo hichi. Fujo nyingi na balaa nyingi lilifanywa sana katika mazingira mara tu baada ya mtume kufariki. Wako walianza kudai utume, vita ile Abubakar kapambana nayo, si kama ndio ilikwisha moja kwa moja, bado chini kwa chini yakaendelea machafuko mpaka anakuja kuuliwa Hussein. Kwa hiyo hapa ni hapana budi kupatambua vizuri pahala hapa ili kujenga mustakabali mzuri wa imani yetu na Uislamu kwa ujumla. Kwa hivyo tunakianza leo kitabu hichi mwanzo tena biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala, kwani bila yeye hakuna liwezalo kuwa katika hali yake inayostahili kuwa ila kwa idhini na tawfiki yake yeye. Tunamuomba Allah tuwafikishe na atupe wepesi wa kuweza kusoma na kufahamu, lakini na kufanya kazi kile ambacho sisi tumeweza kukisoma na kukielewa insha Allah taala, kwani yeye ndiye wali wala dhalika wal qadr alayhi, yeye ndio msimamizi wa hilo na ndio muweza wa jambo hilo. Kwa tunamuomba Allah tuwafiki katika hilo insha Allah. Kwa tunaanza mukaddima. Anasema innal hamdalillah, hakika shukrani zote kamili na sifa zinamstahikia Allah tabaraka wa taala. Nahmaduhu, yeye ndiye tunayemshukuru na kumsifu. Wanasta'inuhu, na yeye ndiye tunayemtaka msaada. Wanastaghfiruhu, na yeye Allah ndiye tunayemtaka msamaha katika maisha yetu ya kila siku.
Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, na tunajikinga kwa Allah tabaraka wa taala kutokana na shari za nafsi zetu. Wa min sayyiati a'malina, na Allah tukinge kutokana na shari ya matendo yetu mabaya tunayafanya. Man yahdihillahu fala mudilla la, yeyote ambaye Allah amempa hidayah basi hakuna kumpoteza. Wa man yudlil fala hadiya la, na aliyemwacha kupotea basi hakuna kumuongoza, hakuna. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, tunakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah wahda, peke yake, la sharika la, hana mshirika, hana mwenza. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Pia tunakiri tena kwa moyo na kubaini kwa ulimi ya kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake Allah, ni mja wake, ni abduhu, ni mja wake aliyemuumba yeye Allah, ni mtumishi wake Allah, lakini pia ni mjumbe wake aliyemteua kwa risala hii ya mwisho sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'du, baada ya utangulizi huo anasema fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala, hakika maneno yaliyokuwa ya kweli kupita maneno yote katika ulimwengu huu ni yale yaliyokuwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna asdaqal hadithi kitabullahi subhanahu wa ta'ala, hakika maneno ya kweli kuliko maneno yote hapa ulimwenguni ni maneno yaliyokuwa ndani ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Wa khairal hadi, na uongozi bora, mwongozo bora kabisa katika ulimwengu huu tuliokuwa nao, basi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mwongozo unaotoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa sharral umuri muhdathatuha, katika mambo mabaya yaliyokuwa mabaya zaidi, sharral umuri, simtafudhili shar, katika mambo mabaya zaidi katika ulimwengu huu ni yale mambo ambayo yanayezuliwa, ni mambo mapya, ni yale mambo mapya katika dini ambayo yanaingizwa hayakuwepo. Wa kullu muhdathatin bid'a, na kila jipya katika dini hii basi huhesabiwa kwamba ni uzushi. Wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotovu. Wa kullu dalalatin fi nnari, na kila upotevu basi mwisho wake ni motoni. Fanayadhu billahi min dhalika, Allah tukinge na hilo. Anasema thumma, kisha, amma ba'd, baada ya yote, fa inni kuntu uqaddimu rijlan wa uakhiru ukhra, mimi nilikuwa nikitanguliza mguu huu na nikiakhirisha mguu mwingine, napeleka mbele lakini wa nyuma nashindwa kupeleka. Kwa lugha fupi, nimekuwa nikisita sita. Ukaddimu rijlan, na upeleka mbele mguu, wa uakhiru al-akhar ukhra, na mwingine na uakhirisha. Ili mwanadamu aende mbele, akipeleka mbele mguu mmoja lazima na wa pili uende tena mbele. Kwa hiyo anaupeleka mmoja mbele, wa nyuma unaofuata anauakhirisha, haupeleke na anabakia kaganda. Anasema nimekuwa na mazingira hayo. Indama khatara fi bali, pale ambapo ilipopitikia katika akili yangu mimi, an aktuba fi hadha almawdu, kuandika katika maudhui hii. Maudhui gani? Hikbatun min at-tarikh ma baina wafati nabii sallama ila maqtal Husaini radhiallahu ta'ala anhu warda. Yani wakati maudhui naifikiria kuandika nimekuwa nikisita sita. Wadhalika, na kwa nini imekuwa hivyo? Wadhalika likathrat man khadha fihi ahyanan bihaqqin wa ghaliban bilbatil. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu imekuwa hivyo kwa sababu ya wengi ambao wameamua kuzama katika kuichambua historia kipindi hicho, ahyanan bihaqi, wakati mwingine wanasibu wanapatia haki, wa ghaliban bibatil, lakini mara nyingi watu wengi wamekosea.
Wengi wamekosea, wengi wamepotosha. Wala shaka, hakuna shaka yote, annahu, ya kwamba min almawduati alhayya, hii ni katika zile maudhui ambazo ni hai kweli kweli, ni miongoni mwa maudhui ambazo ni hai tunazo, ni muhimu kwa muda tuliokuwa nao. Wa in kana madha alayhi waqtun tawil, ijapokuwa umepita katika jambo hilo au maudhui hiyo kupita muda mrefu. Ni kweli kipindi ambacho Mtume amefariki mpaka kuja kufa Husaini ni kipindi kitambo, kimepita kirefu, lakini bado ni maudhui iliyokuwa hai mpaka hivi sasa. Ni maudhui ambayo tunakuwa nayo iko sambamba na wakati. Walakinahu hayyun fi nufusina, lakini ni hai katika nafsi zetu. Walakinahu hayyun fi nufusina, lakini ni hai katika nafsi zetu. Ikbaran lidhalika aljili annabawi alfaridi, kwa ukubwa wa kile kipindi cha Mtume Muhammad sama cha pekee, kwa ukubwa wa kile kipindi cha Mtume cha pekee sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa tilka alkawkabati alazima min almustafain alakhyari ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Anasema wa tilka alkawkabi alazima, na hiyo sayari kubwa, min almustafaini alakhyari, katika wale viumbe maalum walioteuliwa wa bora wa Mtume Muhammad sallama, ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ambao miongoni mwa hao ni maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema walamma kanat kalimatul haqi nuran yuhtadda bi, ilivyokuwa neno la haki ndiyo nuru ambayo yuhtadda bi, kwa nuru hiyo panapatikana mwongozo. Walamma kanat kalimatul haqi nuran yuhtada bi, ilivyokuwa neno la haki ndio nuru, mwangaza ambapo tunaangaza au huangazwa kwa mwangaza huo kupata watu mwongozo au kupatikana mwongozo kupitia mwangaza huo. Walima lidhalika aljili almubaraki min fadlin alaina, na kwa sababu kipindi hicho ni chenye baraka na ubora kwetu sisi. Kana lizaman, imekuwa ni jambo la wajibu la lazima, an nuaddiya ba'dha ma lahum alaina min huquqi, imekuwa ni wajibu kwetu sisi kutekeleza baadhi ya haki zao kwetu sisi. Kana lizaman an nuaddiya ba'dha ma lahum alaina min huquqi, imekuwa ni wajibu kwetu sisi kueleza au kutekeleza baadhi ya haki zao kwetu sisi. Fasha'nuhum laysa kasha'ni ghairihim, kwani mambo yao wale si sawa na mambo wengine wasiokuwa wao. Fasha'nuhum laysa kasha'ni ghairihim, mambo ya wale, maisha ya wale si sawa na maisha na mambo ya watu wengine wasiokuwa wao. Wa ilmuhum wa amaluhum, elimu yao matendo yao, lam yusbaku alayhi, hayajatanguliwa na yote. Lam yusbaku alayhi, hayajatanguliwa hayo mambo. Walan yulhaqu bihi, bali na kwamba bado hakuna mtu aliyeyazidi, lakini bado hakuna mtu atakayeweza kuyadiriki hayo. Fabihaulai a'azza Allahu dina wa adhhara, na kupitia hao Allah tabaraka wa taala dini ameipa nguvu, ameipa nguvu, ameipa ushindi. A'azza Allahu dina, Allah ameipa nguvu dini hii, wa adhharahu, na akaipa ushindi kupitia hao.
Wa nahnu wa in kunna nalhaju bifadaili ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na sisi ingawa tunajaribu kuangazika na kupata nuru kwa fadhila za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa annana, isipokuwa sisi, la nadai lahum alismata, hatuamini wala hatudai kwamba wao wana sifa ya isma, kwamba hawakosei. Taib, wa in kunna nalhaju bifadaili ashabi rasulillah sallama, japokuwa sisi tunaangaza, tunaangazika, tunapata mwangaza, tunapata hidaya, tunapata mwelekeo kupitia masahaba Mtume salama, illa isipokuwa annana la nadai lahum alisma, sisi hatudai kwao umasum, kwamba wao hawakosei. Hatusemi maneno hayo. Wako wanaozungumza hivyo, baadhi, si wote, baadhi ya masahaba wanasema ni maasum. Mfano Sayyidina Ali, Al-Hasan wal Hussein wanasema ni maasum. Sisi hatudai hilo kwao masahaba. Fama ja'ala Allahu subhanahu wa ta'ala al-isma illa lianbiyaihi wa malaikatihi alayhim salatu wasalam. Allah tabaraka wa ta'ala hakujalia umaasum, isma, kutokosea, ila ni kwa manabii wake na kwa malaika wake alayhim salatu wasalam. Hao ndo kwa imani yetu sisi, na tunaona ndivyo na ndivyo sahihi. Hao ndo maasum, mitume wake pamoja na malaika. Ama waliobakia wote ni bora. Sisi kwao tunapata nuru, bado hatuwezi kuwaita kwamba ni maasum, la. Naam, anasema ndiyo. Lakad akhtaa ba'dhum fi hayati nabii sallallahu alaihi wasallam baada wafatihi, anasema baadhi yao katika hao wamekosea, walifanya makosa kama wanadamu katika uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa baada wafatihi, na kadhalika pia wako waliofanya makosa baada ya Mtume kufariki, tunakubali hilo. Ndio maana tukasema si maasum, li'annahum basharun, kwa sababu ni binadamu kama sisi. Li'annahum basharun, kwa sababu ni wanadamu, wa ghairu maasumina, na si kwamba wao wamekingwa na kukosea. Mithlahum mithla baqi albashari, mfano wao ni mfano wa binadamu waliobakia. Lakinna ma tahammaluhu min aladha, yale walioyabeba na kuyachukua miongoni mwa maudhi, walkahari, na kule kutezwa nguvu au kulazimishwa katika mambo, watankili, na kule kuadhibiwa na kuteswa, fi sabili limani billah, na wamefanya wameteswa hao, wamedhalilishwa hayo kwa ajili ya njia ya Allah tabaraka wa taala, wa rasulihi, na kwa ajili ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ni kweli kwamba na wako ambao wamesamehe mpaka mali acha watu na mali, manake mtu anataka kutoka katika, anahama hijira yake kuja Maka kuja Madina, Makureishi wanamzuia, ule alizuia, nauliza kwa nini, nini tatizo? Sisi tunataka usiondoke huko, bakia hapa hapa. Wewe una mali kadha wa kadha, itakuwaje? Sasa anauliza, kwani shida yenu ni nini? Sisi tunataka ubakie. Ukitaka lazima uondoke, basi mali yote acha hapa. Swahaba maskini ya Mungu, mali yake anaiacha yote, alikoificha anaelekeza, iko pale fulani, wanaiona, wanamruhusu nenda. Kataifishwa kila kitu, maanake wanajua wakikosa 100 japo 50 waipate, kwa sababu binadamu na rasilimali binadamu ni muhimu, lakini mali pia ni muhimu. Kwa hiyo wamemkosa rasilimali mwanadamu na hawezi kumlazimisha kwenye imani ambayo wanayo, lakini mali yake wanaweza kaichukua, kwa sababu ikienda kule itawapa nguvu zaidi na kiburi, watatumaliza sisi. Kwa hiyo mali yake ibakie. Mtu kabakisha mali, mtu kaacha mtoto, kaacha mke. Wallahi mtoto wanavutana, Anabakia huko na mama yake, lakini anakuwa ana sampuli mbili, huku kavutwa na ukavutwa, kwa hiyo anaachwa huku mkono huku mwili. Hali hiyo imewakuta na wameweza kuyafanya hayo. Kadhalika wamehama miji autani miji, wajihadihim biamwalihim, na wakapambana kwa mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao, fi sabilillahi. Hayo yote waliyafanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, si kwa ajili yote, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wadhabbihim an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bikulli ma yamlikuna, na kumuhami kwao, kumuhami Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kile ambacho wao wamekimiliki. Yani walitumia mwisho wa uwezo wao. Faqad batalu ghayata us'ihim, wametumia mwisho wa juhudi yao, alimuradi kwamba kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asidhurike. Ndugu zangu, chukulie Siddiq radhiallahu ta'ala anhu warda, chukulie huyu amekubali suhbata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, awe suhubiane na mtume kutoka Maka kwenda Madina, kakubali. Na ye mwenyewe alikuwa na anajishauri vipi amkabili mtume, amwombe nafasi ya kusuhubiana na yeye. Anajishauri aende akamwombe Mtume Muhammad salama. Kumbe Allah ashamchagua zamani, mtume anamfesi yeye, anamuomba wao kusuhubiana katika safari. Abubakar Siddiq jambo hili lilimliza, alitoa machozi ya furaha. Nilivyokuwa nikitaraji na nikifikiri, kumbe nishafikiriwa kabla hili, likampa nguvu ya imani, akalia kwa furaha kubwa aliyokuwa nayo. Kwa nini asiwe hivyo? Subhanallah. Furaha yake Abubakar Siddiq inadhihirika kwamba kajitoa yeye na mali yake, kajitoa yeye na mali yake na watu wake takribani wote wamejitoa kwa ajili ya yeye na Mtume salama. Kwa nini? Katoa vipando, kipando chake na kipando cha Mtume katoa yeye, yeye sponsor mkubwa wenye hilo. Yeye ndiye aliyedhamini safari ya Mtume salama, gharama zote chini yake yeye, kiasi ambacho anaondoka Abubakar Siddiq anaacha familia yake haina chochote. Bi Asma anamdanganya babu yake mzee Abu Quhafa, bwana anaondoka baba yenu, ninavyomfahamu mimi yule, inawezekana kwamba ataondoka hatakuacheni kitu nyie, haiwezekani asiondoke. Ambia katuachia sisi chochote, ili kumpa yakini babu asiendelee kusema, atulize, atulizane. Bi Asma akachukua jiwe linalofanana na madini ya dhahabu, akafunga funga, akaweka sehemu ambayo mara nyingi baba yake huweka. Akachukua mkono wa babu yake anausogeza upapase. Mzee alikuwa kipofu haoni, kapeleka mkono na papasa pasa, akasa kweli barabara, naam, ameacha. Kadanganya. Mdanganyo huu kisheria hauna tatizo. Alharbu khidaa, vita ni hadaa. Kwa hiyo kusema uongo katika mazingira kama haya hamna tatizo, kamuhadaa kwa tendo. Mzee kaamini, basi niko radhi, wachende. Bi Asma huyo huyo amekubali yeye kuchukua dhamana ya kupeleka chakula sehemu watakayoifikia. Washajuzwa safari yao popote watakapokwenda, hawakuambiwa njia gani wanapita, lakini kituo cha kwanza watoka katika Gharu Thauri, watafikia hapo. Katafutwa kijana Abdullah ibn Raiqit, dalili njia wanaipita si njia iliyozoeleka, njia nyingine. Na kwa sababu kijana ni mtaalamu wa njia katika viunga hivyo, wakamchukua. Hakuwa Muislamu huyo, uaminifu wake tu, kachukuliwa yeye ndo akaongoza njia. Hawakutoka njia, hawakutoka muda waliozoea, wametoka muda mchana, jua kali, na njia waliochukua sio ile waliozoea kwenda Madina, ni njia nyingine kabisa ambayo yani unapotosha kabisa kwamba hawajaenda Madina. Sasa utafikaje kwenye pango la Thaur na njia hujaizoea? Dalili kachaguliwa huyo. Lakini pia amefundishwa njia hiyo kuipita. Asma atapita njia hiyo, binti Abubakari.
Abdullah ibn Abi Bakari, ambayo huyu Abdullah yeye amepewa kazi ya kutafiti taarifa sahihi zinazozungumzwa na wa Makureshi dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wana jambo gani? Wana mipango gani? Wewe tulia, fuatilia, kaa viungani mwao, sikiliza taarifa ukazipata, zilete kutuliko sisi. Gharu Thauri. Amir ibn Fuhaira, jamani, subhanallah, yani hao wote hawa nakutajia. Ali ibn Abi Talib alibakishwa nyumbani kulala, lakini nakuja kwa wale watu wa Abubakari, kuanzia Abdullah ibn Abi Bakari, Asma binti Abi Bakari na Amir ibn Fuhaira ambaye huyu ni maula Abi Bakari, ni mtumishi wake, na Abdullah ibn Uraiqit, dhamana ya gharama iko kwa Abubakar Siddiq, kajitolea yeye, lakini haya yote ameyasapoti yeye, yeye ndo sponsor mkubwa, kafanya kazi hii Siddiq. Subhanallah. Wanakwenda wanafika katika hilo Gharu Thauri. Unajua, ukiambiwa hivi unaona kama pengine waliingia ndani sehemu ya bwalo wakaingia wakajificha, lakini yule aliyethubutu kufika eneo hilo akapanda kule juu akaenda akaona, basi wallahi, kwanza unapandisha juu na ukiingia kwa ndani, eneo lenyewe kama linaweza kuwa kubwa ni upana wa mita, ni mita upana na urefu ni mita, yani sehemu la kiwango kama cha mita moja something hivi ndio eneo lenyewe hilo. Hapo umeingia huko ndani wembamba kama huo, watu wawili. Tazameni Mtume sama na Bakari eji zao ni haziko mbali. Kwa hiyo wameingia ndani, wamekaa muda gani? Thalathatu ayami, kwa muda wa siku tatu, kwenye dhiki kama ile. Sidiki huyo, Sidiki jamani, na kafanya yote, ameingia. Sasa swala la msingi ambalo mimi na wewe lazima tujiulize, yule anaidai kwamba anampenda Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu warda na watu wake, halafu ndani ya moyo wake ana chuki dhidi ya Abubakari, dhidi ya Umar, dhidi ya Uthman, ana chuki na watu hawa, ana chuki na Abubakari. Huyo mtu tunamhesabu ni mtu aina gani? Allah anasema illa tansuruhu, ikiwa mtashindwa nyinyi kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqad nasarahu Allah, basi Allah ameshamnusuru zamani. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale walipomtoa wale waliokufuru. Thaniya ithnain, subhanallah, wawili hao, pili katika wawili, yeye na mwenzake Abubakari wametoka pamoja. Idh huma fil ghar, hawa wawili walipokuwa ndani ya pango, Abu Bakari na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi, aliposema Mtume kumwambia sahibu wake ambaye ni Abubakari, la tahzan, usihuzunike. Hakumwambia la takhaf, usihofu, akasema la tahzan, usihuzunike. Hii inaonyesha nini? Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu warda lam yakun khaifa, hakuwa na hofu hata kidogo. Kama angekuwa na hofu asingetamani kuondoka na Mtume, na anajua Makureshi wamekuwa na hatari dhidi yake na wameshaandaa vita na kumuua, afu yeye aondoke na Mtume sema na atakuliwa. Kama na hofu asingekubali hilo. Hakuwa na hofu, hashahu an yakuna jabana, iwe mbali kabisa yeye kuwa moga. Abubakar hakuwa moga, akamwambia la tahzan, aya Qurani, usihuzunike. Huzuni gani ambayo Abubakar Siddiq ambayo pengine anayo? Ni huzuni ya kule kuhudhuriwa Mtume Muhammad salama, aima kuhudhuriwa au kuuliwa kabisa. Ile huzuni kwake yeye ndio inamuumiza kwa kiumbe huyu, namna alivyompenda na akijua huyu ndio dini, ndio kila kitu. Kwa hiyo ile huzuni yake ile ndio ambia la tahzan, usiwe na huzuni huu. Subhanallah. Waliposogea Makureshi eneo lile, wana mikuki, anaona silaha za kutosha, na wamekuja pale watu ambao wamekamilika, akiwemo Abu Jahali.
Siddiq akiwa ndani ya pango anasikia zile sauti zao, anambia ya Rasulullah, mjumbe wa Allah, lau nadhara ahaduhum ila tahti qadamaihi, akiangalia chini ya nyayo zake, la raana, atatuona sisi. Bia ma dhannuka bi ithnain thalithuhum Allah. Abubakar, nini ipi dhana yako wawili watatu ni Allah? La tahzan inna Allaha maana, usiwe na huzuni, Allah yuko pamoja na sisi. Subhanallah. Huyu Abubakari alipokamata nafasi ya uongozi, Sayyidina Ali anayaona haya, anayashuhudia haya, amekuwa naye sambamba akimsaidia na akiwa karibu naye kwa muda wote. Kwa hivyo yule ambaye anadai yazumu annahu yuhibbu Aliya wa ahla, anampenda Ali na watu wake, wa fi qalbihi, na ndani ya moyo wake, shay'un tujaha Abi Bakari wa Umar wa Uthman, ndani ya moyo wake kuna chuki, kuna undani dhidi ya Bakari na Umar na Uthman. Naqulu lahu, naambia anta kadhabta, wewe ni muongo. La tuhibbu Aliya wa ahla, wala Ali, yani umpendi Ali na watu wake, wala Ali yuhibbuka, wala Ali hakupendi wewe, wala yuhibbuka Ali, wala Ali hakupendi. Usidanganyane, ni uongo mkubwa. Kama kweli wewe unampenda Ali na watu wake, lazima utampenda Abubakari, namna gani alivyokuwa na muhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima utampenda Umari, namna gani alivyokuwa karibu na Mtume sallallahu na akimuhami. Lazima utampenda Uthman, namna gani alivyokuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi wewe? Alipozikwa Bakari ndo alipozikwa Umari, ndo alipozikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wewe unasema nini sasa? Ukuishi maisha yao hawa ndio wamekaa hivi. Kweli hawa ni mahasimu kama unavyojua wewe, kama unavyoamini wewe, wangekuwa pamoja hawa? Allah ndiye aliyemtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anajua kwamba hawa ndio, kama sio wasingezikwa pale. Kwa nguvu za Allah wasingezikwa pale. Kwa nini wamezikwa pale? Wapo karibu. Naam, kwa sababu wote ni wamoja. Na ile kauli la tahzan inna Allaha ma'ana, Qurani hiyo unaipiga Qurani, Allah yuko pamoja na sisi. Angalia Nabii Musa wakati anakwenda anamkimbia Firauni na majeshi yake, wakaikuta bahari ya Sham, bahari hapa hii, wanageuka nyuma Firauni na majeshi wanakuja kwa spidi kubwa sana. Qala ashabu Musa inna lamudrakun, wakasema wale wafuasi wa Musa, sisi tumeshapata, tushawaiwa, tushakamatwa sisi. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, Musa akasema pana, sivyo hivyo, hakika mimi naye Allah, inna ma'iya rabbi, mimi naye Allah. Lam yaqul Musa inna ma'ana rabbi, tunaye Mola sisi. Inna ma'iya, mimi, wale sio. Ina maana hapa imekataliwa imani ya Musa, sio imani iliyokuwa nao hao Bani Israeli wakati wale wafuasi wakati walikuwa nao, bado hawajafikia imani ya huyu, hawakuwa na imani ya huyu bado. Na ndio maana walipovuka kule ng'ambo bado waliendelea kutafuta ibada kwa kuabudia ndama, wakatengeneza ndama, wakaenda kule, maana bado walikuwa na matatizo bado. Kwa hiyo hawa walikuwa bado hawajakamilika kiimani bado. Kwa hiyo hawakuwa na imani ambayo Musa nayo. Lakini hapa Mtume salama, inna Allaha ma'ana, ina maana imani ya Mtume Muhammad salama ndio imani alikuwa na nani? Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Leo ukamwona huyu siye unachuki naye ukasema mtu wa motoni, anta min ahli nar walaysa Abu Bakar, walaysa Abu Bakar radhiallahu ta'ala, wewe ndio mtu wa motoni, sio Abu Bakar. Kwa anayesema hivyo naambia wewe humpendi Ali na watu wake kabisa. Tena qad bari'at ankum dhimmatu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukinena hayo unampenda Ali ukamchukia Bakari, wewe umekuwa nje, umekuwa na dhamana ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haupo, hauna dhamana hiyo. Huwa alladhi qala Bakari fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna. Man qala Muhammad sallama, kasema Mtume sallama biwahyihi, biwahyi min indi llahi subhanahu wa ta'ala, wahi kwa Allah, naambiwa yeye anatamka kwa ulimi wake. Afu leo unasema unamchukia huyo.
Bali wewe sasa ndiye hasimu wa Ali, si kipenzi cha Ali. Kazi kubwa ni hiyo. Allah amethibitisha hilo, amejitoa yeye mwanga yeye. Abubakari kamtoa mwanae Abdallah, amekuwa kazi yake yeye ni kutoa taarifa na kwenda pale katika mazingira magumu. Asma anapeleka chakula. Amir ibn Fuhaira mtumwa maula wake huyu anachunga mbuzi ambao wanafuta zile nyayo ili Makureshi wasijue wapi kafika, wanafuta zile nyayo, ndio kazi yake hiyo. Abdullah ibn Urayqit yeye kachaguliwa, yeye ndio mwongoza njia. Abubakar ndio sponsor wa jambo hili. Afu leo ukasema Abubakar hafai, we nani? Uislamu katika dini mbaya sana, usije ukashawishika wala kufikiria hata kidogo, bali muombe Allah daima dawama akuepushe na fikira hii mbovu kabisa ambayo ni hatari sana kwenye itikadi yako na kutia katika majanga makubwa ya motoni. Kwa wao maswahaba wadhabbihim an rasul sallama, kule kumhami kwao Mtume Muhammad sallama, bikuli ma yamlikuna, kwa kile ambacho wao wanakimiliki. Yaj'al hadhihi al-akhta fi janibi hadhihi al-hasanati al-azima, ajalie haya makosa kwao yawe fi janibi hadhihi al-hasanati al-azima, yawe katika upande wa haya mema matukufu waliyofanya, wal amali saliha, na matendo mazuri. Ayajalie haya makosa haya yawe kafara kwa sababu ya haya mema yao makubwa waliyofanya na matendo mazuri waliyofanya. Kahabati ramli, kama vile chembe chembe za mchanga, fi jibalin, kwenye milima. Chembe chembe za mchanga si nyingi kama vile iwe hivyo, yani chembe chembe za mchanga zile habat kwenye milima, na ni nyingi hizo. Wa qatarati ma'in fi ubabi, na iwe kama matoni ya maji kwenye maji mengi. Fi ubabi ay alma'ul kathir, iwe kama matone ya maji kwenye maji mengi. Haya ni maombi ambayo mwandishi wa kitabu chetu anajaribu kuomba kwa maswahaba. Naam, makosa waliyofanya, wako waliokosea akiwa mtume hai na wako waliokosea baada ya mtume kufariki, lakini makosa yao haya yote Allah ajalie ni kafara yanayemezwa na mema makubwa waliyofanya hawa viumbe. Na akatika kuyaelezea mema haya na malipo yake haya, wingi wake ni kama mfano wa chembe chembe za mchanga kwenye milima mikubwa mikubwa, na kama matone ya maji yaliyopatikana katika maji mengi yaliyojaa tu maji mengi. Sasa matone, sasa zile matone katurati, zile katurati ni nyingi, maana matone mengi. Kwa hiyo Allah ajalie hivyo katika mema ya hawa maswahaba kwa kazi kubwa waliyofanya kipindi cha uhai Mtume mpaka mtume kufa kwake, kufanya kazi kubwa kama hiyo. Anasema jambo la historia ni jambo muhimu sana katika maisha ya mataifa yote yale na makabila mbalimbali, katika maisha ya jamii na mataifa mbalimbali, katika maisha ya jamii yote na mataifa mbalimbali. Fahuwa yushakkilu imada wujudiha, kwani historia ndio ambayo inaikuwa inatengeneza ile nguzo ya kuwepo kwake. Historia inatengeneza, yushakilu, inatengeneza, inaweka nini? Imada wujudiha, inatengeneza ule uimara wa kuwepo kwake, ile nguzo ya uimara wa kuwepo kwake historia inatengeneza. Wayuhaddidu laha manhajaha, na historia inajaribu kuainisha ile manhaji yake ya taifa hilo au jamii hiyo. Wa hadiraha wa mustakbalaha, wakati wa sasa na wakati unaokuja baadaye. Hiyo ndo kazi ya historia, inafanya hivyo katika umma au taifa lote lile. Anasema wala shakka anna amra tarikh muhimun jiddan fi hayati al-umami washuubi, hakuna wasiwasi wote, hakuna shaka yote kwamba swala au jambo la historia ni jambo muhimu sana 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 katika maisha ya jamii na taifa, au katika maisha ya jamii na mataifa yote yale. Fahuwa yushakkilu imada wujudiha, kwani historia ndio ambayo inaitengeneza muhimili wa kule kuwepo kwake jamii hiyo wa mataifa hayo. Wayuhaddidu laha manhajaha, na kwa hakika historia inaainisha au kuweka wazi manhaja, mapito yake hiyo jamii au taifa hilo. Wa hadiraha wa mustakbalaha, na pia inaweka wazi kujua wakati uliopo na wakati unaokuja. Wama min ummatin tas'a ila riyada wa sududi illa waqad wajaba alaiha ihkamu silla bainaha wa baina madhiha litastamidda minhu alquwa wa muqawimatu binai hadiriha wa istishrafi mustakbaliha. Anasema ma min umma, hakuna umma wote au jamii yote ile, tas'a ila riyada, ambayo inafanya juhudi kwa ajili ya kutaka kupata riada. Riada kwa maana yake utawala au nguvu. Pia wasududi, na ule ukubwa au bwana, heshima. Illa waqad wajaba alaiha, isipokuwa ni wajibu kwa umati huo au mao jamii hiyo, ihkamu silla, ni wajibu kwa wao kusimamisha, kuweka mahusiano bainaha wa baina madhiha, baina yake na baina ya kile kilichopita. Ukitaka riada, ukitaka sudade, yani authority, mamlaka, uongozi, hadhi yako, basi umma huo, jamii hiyo, lazima kwake yeye au kwa jamii hiyo isimamishe au iweke, iwe na utaratibu maalum wa kuweka uhusiano baina ya jamii hiyo na baina ya wale waliopita yuko nyuma huko. Lengo nini? Litastamidda minhu alquwa, ili kupitia hiyo historia ya mahusiano na watu wa nyuma huko, ili nguvu ichimbuke kupitia hapo. Litastamidda minhu alquwa, alquwa iweke dhamma, alquwatu sio alquwata, ili nguvu ichimbuke kupitia huko, ile hamasa na nguvu ya jamii itaweza kuhamasika na kujua, iwapo watajua ilikuwaje sisi huko mwanzo, kwa nini iwe hivi. Wa muqawwimatu binai hadiriha, na ili kupatikane nyenzo za kuweza kujenga kwa sasa, yani umma huu kwa sasa, wa istishrafi mustakbaliha, na kuleta ile hadhi na heshima. Istishrafi ni sharafu, ile heshima yake kwa muda wake wa baadaye. Kwa ili kuyapata haya ni lazima kuwepo na historia ambayo jamii itambue historia hiyo, kujua walikokuwa, walipo, wapi wanakwenda. Kwa hiyo lazima historia ya nyuma iwepo. Kwa hiyo kuna uhusiano, watu watambue hilo. Ndio maana miongoni mwa sababu inayowapelekea Mazayuni au Mayahudi, kwa jina jingine Mafrimasoni, ndio hao hao, nguvu yao inakuwa bado ipo na wanaendelea kufanya kazi, kwa sababu historia yao kwao ni itikadi, lazima usomeshe ujue. Wale mafondas wanaanzisha huko hizo vurugu na fujo, basi zinazalishwa kwenye kizazi, kila kizazi. Watu wakifika wanapewa itikadi hizo, wanabebeshwa nazo na wanazibeba, wanazifanya kazi kweli kweli. Hatari kubwa Waislamu hatusomeshwi, hatuisomi historia yetu tukaijua itikadi yetu, hasa kwa kuijua, sio kwa kuzaliwa, kwa kuijua.
Na ukajua thamani ya wale waliobeba itikadi hii aliyewakuta na namna walivyopata nafasi yao mbele ya Mola mtukufu. Hatusomeshi itikadi hizo. Na ndio maana hata hizi siasa za kidunia hivi sasa unavyoziona, usiigeige tu ukaingia tu. Siasa hizi zina itikadi. Kwa hivyo watu wanasomeshwa zile itikadi, hasa wale ambao wanatarajiwa kwamba ndio washike bendera wawe mstari wa mbele, wale ndio wanamezeshwa itikadi kweli kweli. Kuna wengine wanapewa asti tu kidogo, kwa sababu wakijua kidogo inawezekana pengine bado hawajaiva vizuri, wanaweza kutuacha mkono. Kwa hiyo kuna watu lazima kisikia kuna darasa maalum la itikadi kwa mujibu wa chama husika cha siasa, unajua hapo hatari. Kwa hiyo mle utapewa yaliyokuwa sio yaliyotengenezwa, wewe uyabebe kwa hamasa kubwa, utoke vile, na mwisho wa siku hata dini yako unaichukia na watu dini yako wanaochukia, kwa sababu tayari ushabebeshwa, ushapewa hayo, wewe usikii, huoni. Huu ndio ulimwengu ulivyo sasa hivi. Mayahudi katika ardhi ya Falastini, si kwamba labda jambo lile limezuka tu, hapana, ni plan maalum na itikadi maalum wanayobebeshwa na kupewa, na wanakwenda nayo hivyo hivyo. Sasa nini anataka kutuambia mwandishi wa kitabu chetu hapa? Mimi na wewe, thamani ya dini hii hatuwezi kuiona, hatuwezi kuteseka tukaumia, tukajitoa hasa kweli kweli kwa nafsi zetu na mali zetu na nyakati tukatoa, kama hatukuwa na sila na wenzetu waliopita huko nyuma, tukajua historia yetu ilikuwaje. Kama huna historia, hujui historia, wewe ni mtumwa maisha yako yote. Asiyejua historia yake, huyu ni mtumwa maisha yake. Daima utakuwa ni mtumwa tu, unakufa unakwenda katika mazingira hatari mabaya, kwa sababu hapa duniani umetumikia mabwana bila kujielewa. Inawezekana unasali, unafunga, unatoa zaka, hija umekwenda, lakini wewe ni mtumishi wa mabwana, kwa sababu kinachoangaliwa ni itikadi yako ndani ya moyo, si unachokifanya dhahiri. Una itikadi uliyobeba. Kweli unasali, lakini una maovu mia unayafanya, sala yako itakusaidia nini? Itikadi yako mbovu, matendo yako unayafanya katika maisha ya kijamii, kibinadamu, sio japo unasali, una kitu gani mbele ya Mola wewe? Una kitu. Sasa hii ndio hatari. Inna dina inda Allahi alislam, dini hasa, itikadi hasa mbele ya Allah ni Uislamu. Kwa hivyo wewe Muislamu wa leo, kama hujasoma ukajua itikadi yako vizuri, vipi ilikuwa huko nyuma, si rahisi. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min alkhasirina, yote atakayetafuta dini sio kwa Uislamu hatokubaliwa, na yeye akhera atakuwa miongoni mwa watu waliokula hasara. Hamna kitu, kwa sababu umepumba, huna kitu, itikadi mbovu, hujui historia yako, we upo tu. Leo Waislamu ni mara nyingi sana tunarubuniwa na kudanganywa na kuingizwa katika mambo ambayo sio sahihi, tunaendeshwa uchi. Moja katika tatizo kubwa, hatujielewi, hatujui historia yetu. Tulikuta Waislamu tunavaa kanzu, tunaingia msikitini basi, lakini haujujui. Kwa hiyo mengi unabebeshwa, unayachukua, wala huna wasiwasi wote, na unaamini hivi ndivyo sahihi. Wallahi ladhim, tunaona ugomvi wa jamii, bibi na bwana wanagombana, wanafika katika mahakama, makosa yako nini? Bibi anaambiwa, bwana anaambiwa, huyu bwana mimi nimemuona, mimi ndo najukula kila kitu, nimwambia hili na hili na hili na hili, yote siyataki, kwa sababu sheria haitaki na mimi sitaki, nataka twende hivi. Bibi anaambia itakuwaje? Nitakaa mbali na jamii, jamii itanitenga, hami lazima niyafanye haya. Yepi? Ikitokezea harusi, kuna hichi, kuna hichi, si kuna vitu vingi vinafanywa na Waislamu wanavifanya, maskini ya Mungu. Tena wakati mwingine mume anajifanya yeye ndo shekhe, lakini mke wake ndo yuko kinara wa hili, na anaridhia, na yeye ndo anafandi zile fedha. Sio kuna kitchen party, sijui kitchen party, sijui yaani kuna mambo yanafuata hapa kabla ya harusi, kuna mambo yanaanza hapa nyuma. Nafanyika hilo, watu wanakwenda ukumbini, wanatunza bibi harusi anapelekwa kule, kila kitu kuna hii na hii yanafanywa na mzee baba ndo anayefund, lakini anasema wacha wafanye wenyewe.
Nimewazuia hujataka basi. Mbali na hayo sasa kuna vigoma vya ajabu njiani vinatembezwa humu, na mwanamke ndio kinara anayecheza akakata mauno. Baba anasali, baba anafunga, baba amekwenda Maka, ameenda kuiji, mwanawe mkeo anafanya vile, anakata mauno njiani. Nishawaambia wasikie asi hata nao. Karidhika kabisa na sosote. Hatujaelewa Uislamu. Tunafanya nini? Tunaiga mila za kishenzi, mila za Kiyahudi, za Kinaswara ndio zinazofanya kazi katika maisha. Si harusi tu, njoo kwenye mazishi hivyo hivyo. Mengi yanayofanywa na Waislamu kwenye mazishi takribani yameigwa na hao ambao sio Waislamu na wameyatengeneza mapasli, tunafanyia kazi, lakini kinyume kabisa. Kuto kujua historia yako na jamii yako iliyopita ilikuwaje, basi si rahisi wewe kuwa sawa, si rahisi wewe kujua njia sawa. Utazukazuka tu, mwisho siku utaangamia tu. Usipojua historia yako wewe ni mtumwa. Ndio maana Sheikh akaona aandae kitabu hichi kuelezea kwa ufupi maeneo haya ili ujielewe na wewe ukae sawa, kinyume chake utazidi kuwa tayari utaharibikiwa. Inshallah tufike hapa leo, tuendelee tena katika sehemu inayofuata, katika darasa inayofuata inshallah. Qulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.